Ni zaidi ya miaka 8 sasa hivi tangu mzee Ambilikile Mwasapila almaarufu kama Babu wa Loliondo aingie kwenye headlines za dunia baada ya kuja na kikombe cha babu ambacho kinaaminika kuwa kilikuwa kinatibu magonjwa mbalimbali. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanajitokeza, lakini kwa uchache sana, sio kama ilivyokuwa awali ambapo maelfu ya watu walikuwa wanafurika kuja kwenye tarafa Loliondo kwa ajili ya kujipatia huduma hiyo. Sasa tukiachana na hayo, kuna hii nyingine tena mpya ambayo imekuja baada ya Babu wa Loliondo kutangaza kwamba kuna utabiri mpya wa tetemeko kubwa la ardhi ambalo litatikisa dunia hivi karibuni. Kiundani zaidi tunaye mzee Ambilikile Mwasapila, na sasa leo tulimkuta akiwa anasoma kabisa Biblia. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama, habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Mambo yanaenda?
Yanaenda vizuri.
Tumefika nyumbani leo, tumekukuta ukiwa unasoma Biblia.
Ndiyo, ni kazi yangu kusoma sehemu mbalimbali. Katika kusoma Biblia ufahamu unaendelea kukua, kulifahamu neno la Mungu pia, na ni namna gani pia naweza kuwafundisha watu. Kwa hiyo ninakuwa na muda wa kusoma, kujisomea. Nilikuwa nikisoma kitabu cha Yeremia, jinsi alivyokuwa akiwaonya wana wa Israeli. Maana wasiposikia maonyo yake alisema atawapeleka utumwani. Ndicho kitabu nilikuwa nikiendelea kusoma. Kwa sababu tunajifananisha na sisi na wana wa Israeli. Kama hatumsikilizi Mungu anaweza kutupeleka utumwani pia. Japo utumwa wetu atakaotupeleka ufanani na wa kwao. Anaweza akatuacha tukaogelea katika maovu alafu itakuwa ni vibaya. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma kitabu hicho cha Yeremia. Ndio.
Mzee, siku hizi afya yako imeimarika sana.
Kawaida. Kawaida. Ndivyo wanavyosema watu wengi. Na namshukuru Mungu hata mimi nikiangalia naona imeimarika.
Ni kwa sababu ya kutembea umbali mrefu, kwa sababu ulisema unaweza ukatembea kilomita 10 kipindi cha nyuma,
Zaidi ya kilomita 10 natembea pakiwa na lazima, lakini nafanya kazi za nguvu kidogo zinaniimarisha. Mfano kazi yangu hii ya ujenzi, ninaamkia wakati mwingine najiendeleza tena kujenga. Kwa hiyo mwili unapata nguvu zangu, nyumba zangu.
zile kule chini kwenye maandalizi yale makazi mapya ambayo ulisema yatatumika.
Ndio.
Hebu tugusie kidogo tu kwa ufupi, yale makazi ambayo unayajenga sasa hivi yatatumika kwenye nini?
Kwa sababu tunatazamia kupata watu wengi tena kwa siku zijazo. Kwa hiyo yale makazi ni ya watu wa upande wangu kuwahudumia wageni watakaokuwa wakija. Ndio kazi yake hasa, sio ya kulaza wageni, lakini watu wa kwetu wakae mle wakihudumia wageni watakaokuja. Ndio.
Itakuwa ni kwa ajili ya lile fuvu ambalo ulisema kwamba ni la Adamu na Hawa.
Kuna mambo mengi tu, lile fufu litaleta watu wengi, kwa hiyo lazima wawe na watu wa kuwahudumia. Na mambo mengine. Ni kweli kwamba kuna jambo ambalo Mungu amenifunulia, na Mungu anasema sitatenda jambo bila kumfunulia mtu mmoja wapo katika wanadamu, aweze kuambia wenzake. Anakuwepo na watu tangu kale, anakuwepo na watu wa kuwafunulia jambo ili lisiwe geni machoni pa watu tutakapowafikia. Kwa hiyo kwa kweli lipo, Mungu amenifunulia. Ni jambo zito ambalo ni tetemeko la nchi.
Ni tetemeko la Tanzania au ni litatokea nje ya Tanzania?
Tetemeko litaikumba dunia yote. Dunia yote, hakuna mahali ambapo hawatalisikia. Sio yale matetemeko ambayo tunasema limeonekana nchi fulani, nchi fulani, uzito wake huu, hapana. Ili ni la dunia. Ni la pili tangu dunia kuumbwa, lilikuwepo liliotangulia kizazi cha 4 baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina. Lilipita tetemeko ambalo tunalisoma katika Biblia mlango wa 10 mstari wa 25 kwa wale wanaosoma Biblia. Wataona mtu mmoja anaitwa Pelegi. Neno linasema wakati wa Pelegi nchi iligawanyika. Ingawa mwandishi ameandika kwa ufupi. Nchi iligawanyika kwa namna gani? Maana yake dunia ilikuwa moja. Tetemeko lilitikisa nchi, nchi ikagawanyika. Amerika ikawa upande wake, Afrika upande wake, Ulaya upande wake, Asia na sehemu nyingine, na visiwa unavyoviona kama vile Madagascar, visiwa vya Unguja na wapi na wapi.
Vilitokana na tetemeko ambalo lilitikisa nchi likagawa nchi ambayo ilikuwa ni moja.
Na hilo tetemeko ambalo umesema kwamba umeoteshwa litakuja kwa namna gani?
Litatokea, litatikiza nchi, nchi yote itasikika, watalisikia. Lakini kwa bahati nzuri Mungu amenihakikishia kwamba halina madhara. Pamoja na kwamba ni kubwa sana, lakini haina madhara. Hata kufa mtu yeyote, wala hakuna nyumba itakayoanguka, wala hakuna miundombinu ya madaraja kuvunjika. Isipokuwa litatenda mambo makubwa. Litahamisha, litakata nchi fulani, litahamisha sehemu ya nchi na kwenda kuiunga na nchi nyingine. Pamoja na uzito huo wote, lakini halitaangamiza watu.
Kwamba mzee, tetemeko linaweza likatokea nyumba zisianguke.
Linaweza. Maana hakuna lililo gumu kwa Mungu, mambo yote yanawezekana. Na ni yeye amesema. Litatikiza nchi katika maeneo yetu ya Afrika ya Mashariki, litaanzia saa 6 ya usiku, litakoma saa 10 ya usiku. Saa 4 ama masaa 4 likitikiza dunia. Mpaka mpango wake utakapotimia wa kuihamisha hiyo sehemu ya nchi, maana na makusudi yake, litakoma, litanyamaza.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini iwe kwako wewe ndo ambaye umefunuliwa? Kwa sababu awali ilikuwa ni issue ya kikombe, alafu kuna watu wengine walizungumza sana wakasema, oh, mzee dawa hata iponyi, ni ilikuwa ni namna yake ya kutafuta fedha. Hii huoni labda pengine watu wataichukulia kwa design hiyo?
Sasa tumerudi kwenye dawa. Kama tumerudi kwenye dawa, kama wako wanaosema hivyo, na wale waliopona nao wanasemaje? Kwa sababu wanaoshuhudia kwamba wamepona ni wengi, na mimi nimewashuhudia na kuwaona. Wao watasemaje? Anayesema hakupona, labda bahati yake mbaya, na ni kwa nini hakupona? Ipo sababu yake pengine. Ajiulize na aje pia tusungumze. Mungu hatanipa kitu cha kudanganya watu. Umaarufu gani nimeipatia? Sina umaarufu wowote.
Na hilo la tetemeko mtu, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ilikuwa labda ni kiki unatafuta.
Ndio waendelee kusubiri. Mwanadamu kwa kawaida ni mbishi. Mwanadamu mpaka aone. Anaamini baada ya kuona. Kwa hiyo waendelee kusubiri kama mimi ninavyosubiri, kwa sababu si kitu ambacho kimepangwa tarehe. Mungu hapangi tarehe kwamba itakuwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka huu ama mwaka kesho. Mungu hapangi. Ndivyo ilivyokuwa hata upande wa dawa. Nilikuwa nikiwatangazia watu kwamba kuna kuja umati mkubwa sana hapa, watakuja kunywa dawa. Walikuwa hawanielewi, walikuwa wanasema ni uongo, lakini walipoona wakaamini. Na ndio maana yake nikakwambia mtu anaamini baada ya kuona. Watakapoliona tetemeko ndipo watakapoamini. Kuna maafa upande wa dawa, hakuna maafa. Mtu aniletee ushahidi. Kama yuko mtu alikufa kwa dawa, niletee ushahidi. Aseme mahali fulani mtu alikufa. Kwa njia ya ndoto. Ndoto, Mungu anasema na mwanadamu kwa njia ya ndoto. Huwezi kukutana na Mungu msungumze. Mungu si mwanadamu, hana mwili. Anapotujia kusema nasi, anatujia kwa njia ya ndoto. Hata na wewe pia unaotaka ndoto, sivyo?
Yeah.
Sasa ujue, utofautishe ndoto ya Mungu, ndoto yako na ndoto ya shetani. Utofautishe, ipo ya Mungu.
Hamishwa, yani kwa mfano kama Tanzania hivi ikihamishwa inapelekwa labda nchi ya Kenya, kwa hiyo nyumba yake ya mtu itakuwa pale pale au? Yaani kwa
Hakuna kitakachoharibika. Hakuna kitakachoharibika.
Sasa yani kwa mfano kama wewe nyumba yako ni hii, umehamishwa hapo umepelekwa Kenya, utaenda kuikuta nyumba yako iko hivi hivi sehemu nyingine au?
Hutoki ndani ya nyumba. Hutoki ndani ya nyumba, umo ndani ya nyumba. Mabadiliko yako wapi?
Yani kwa mfano hapa si tuko kwenye nyumba yako, tukahamishwa sasa labda kwa mfano Tanzania tumehamishwa kutoka hapa kupelekwa labda Kenya. Sasa inakuwaje hii nyumba itahamishwaje? Yani kwamba ipelekwe sehemu nyingine pale na vitu vyangu na shamba langu na kila kitu.
Nchi imekatika. Huwezi kujua mipaka ya chini kule. Imekatika, nchi imekwenda. Ni vipi tena unahesabu nyumba ama mti ama hiki na hiki?
Sasa mtu ataenda kuanza maisha upya.
Maisha mapya vipi? Unaendelea na mambo yako kama kawaida. Unaendelea na mambo yako kama kawaida. Haya mambo yanapita uwezo wako. Unaendelea na mambo yako kama kawaida. Ni kama maisha yako ulikuwa unaishi ndani ya basi. Nimetoka hapa Loliondo nimekwenda Dar es Salaam. Umo ndani ya basi lile. Hakuna mabadiliko. Umenipata? Ni mambo makubwa haya, ni magumu.
Hiyo itakuwa ni magumu kidogo.
Ni Mungu ndiye anayeweza.
Ngoja usiachie.